Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahiya, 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 hishma na taadhima juu yenu na kupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda mkifuatilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha klipu na faida. Na leo tutapata faida iliyokuwa adhimu kabisa baada ya kumzungumza vizuri ndugu kunguru. Leo tunazungumzia mbu. Kwanini mbu? Kwanini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchague mdudu mbu amwingize katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mbu, ndugu zangu Waislamu, ni mdudu ambaye tunaishi naye, ni mmoja katika jamii zetu. Kama itakuwa ni sawa kusema, yani yupo, ni mdudu ambaye anatuzunguruka sababu ya malaria, sababu ya maradhi mengi, kutoa maradhi katika mwili, kuingiza katika mwili. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa mdudu mbu. Kwa nini akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yastahyi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hastahi kupiga mfano wa mbu na kile ambacho kilichokuwa kidogo kuliko mbu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupigia mifano kwa mdudu mbu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, wewe mara nyingi unaishi katika jamii yako hii, unamjua vizuri mbu. Kama humjui basi anakujua na anajua vizuri damu yako, anajua vizuri achague nini, damu gani achague, amchague nani wa kumtafuna, nani wa kummega, kama wanavyosema wengine. Twende katika clip ya leo tuone faida zipi ambazo tunazipata wapendwa watazamaji kupitia mdudu mbu. Kumbuka, kabla hatujaingia katika klipu yetu ya leo ambayo inahusiana na mdudu mbu, Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Wengine wanaisoma inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hastahi kupiga mfano katika kitabu chake kama alivyopiga mfano wa mbu, mfano wa nzi, akapiga tuletea mfano wa kunguru na wanyama wengine na mifano mingi katika Qur'an ili iwe ni fundisho kwetu. Leo elimu ya leo ndugu zangu Waislamu inathibitisha mambo, yani kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, usisahau kukiona kipindi ambacho kinahusiana na miujiza mikubwa kabisa ambayo anaifanya ndege kunguru kupitia channel yako pendwa ya Istiqama. Leo nazungumza kwanini mbu. Wanasayansi wa leo wamegundua maajabu makubwa kabisa ambayo yanahusiana na mdudu mbu. Twendeni moja kwa moja kuiona klipu yetu ya leo. Kabla ya klipu, nitakuomba tafadhali usisahau kusubscribe na kushare, na utaipenda hii. Kama utaipenda basi usisahau like na kushare ili watu wapate faida kubwa kupitia channel yetu pendwa cha Istiqama na iongoze ulimwenguni. Sema inshallah, sema inshallah, inshallah taala. Twende katika klipu yetu inshallah taala. Kwanza kabisa tuelewe wapendwa watazamaji kwamba al-ba'udha aya min ayati llahi taala dala ala adhamatihi. Mbu ni ishara miongoni mwa ishara, maajabu miongoni mwa maajabu ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inathibitisha uadhimu, utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ratib An-Nabulsi katika mhadhara wake huu anasema kama sio nimepitia na kusoma yale ambayo yanamhusu mdudu mbu, utafiti ulivyomtambua na kumjua vizuri huyu mdudu mbu, kama sio mimi kusoma basi nisingeamini yale ambayo niliyosoma na kuyasikiliza. Leo mpendwa mtazamaji, utasikiliza mambo ambayo labda huenda mengine akili yako hayakubali, lakini ndio ukweli ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika mdudu ambaye anaitwa mbu. Kama unavyoona hapa mpendwa mtazamaji, haya ni macho mawili ya mbu. Macho mawili ya mbu. Wamemleta yule mbu wakamweka chini ya microscope kumjua kiundani zaidi. Wakagundua yafuatayo, kwamba ana macho mawili hayo unayaona mbele yako.
Katika kila jicho kuna, katika kila jicho hilo unaliona mbele yako upande wa kulia kushoto, hilo moja hilo lina macho 50. Ina maana mbu ana jumla ya macho 100 katika mwili wake, katika kichwa chake macho 100. Hilo la kwanza, muujiza miongoni wa miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, nayo ni mingi katika mdudu mbu. Na kama unavyoona mpendwa mtazamaji, macho ya mbu yalivyojipanga, hayo macho 100 yalivyojipanga, yamejipanga kama vile unavyojua ile jumba la nyuki, vile vile pembe tano, pembe tano, 1 2 3 4 5. Vile vile kama Mwenyezi Mungu alivyojalia mdudu nyuki kujenga nyumba yake, na macho ya mbu yako vile vile kama anavyojenga nyuki nyumba yake. Mbu vile vile, mpendwa mtazamaji, anacho kitu ambacho kinaitwa mustakbilatin hararia, vinavyopokea lile joto joto la mwili wa kiumbe ambacho kipo mbele yake. Kwa hivyo anahisi sehemu fulani kama kuna mbu. Takupa mfano, wewe umetoka katika safari zako, umetoka na lori lako, labda umetoka Sumbawanga unakwenda Mbeya, unakwenda Dar es Salaam, umetoka Maskat unakwenda zako Salala. Njiani labda ukapata pancha. Mwanzo wa kuteremka katika gari hakuna mbu hata mmoja anayekutafuna. Baada ya muda kadha unaona pahala pote pale pamejaa mbu. Wametoka wapi? Wanasema wanasayansi wa leo ya kwamba mbu wana uwezo wa kunusa harufu ya jasho la mwanadamu kutoka kilomita 60. Miujiza sio muujiza, mpendwa mtazamaji. Yaani tuseme kwa mfano upepo umetoka upande huu ukaupata mwili wa binadamu ambao una jasho, upepo huo ukachukua ile harufu ukaupeleka upande huu. Mbu hata kama wako kilomita 60 upande huu, wanaipata harufu ya mwanadamu, wanakuja huku kuja kumshughulikia. La ilaha illa Allah. Huyu ndio mbu ambaye nimetaka leo umjue. Na kwa nini inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu hastahi kupiga mfano wa mdudu mbu na yule ambaye duni kuliko mbu. Na tujalie kwamba katika chumba wewe unaweza ukafunga kabisa chumba ikawa giza totoro. Hata ukitoa mkono wako idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, ukitoa mkono wako mbele ya uso wako hauoni. Mkono hapa hauoni kwa giza ambalo umelifanya katika siku katika usiku totoro. Lakini kitu gani ambacho kinamfanya huyu mbu akuone, aje akutafune? Unaweza ukajifunika mwili mzima, lakini ukabakisha kakidole tu, kakidole gumba labda kamguu au kamkono, unakuta anakushughulikia hapo hapo, kakutafuna, kakutafuna, kachukua damu, kashiba, kavimbewa, huyo kati ya bomba. Huyu ndiye mbu. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anayo hisia ya kupata lile joto joto la mwili wa binadamu, joto joto la mwili wa binadamu ambalo linamfanya huyu mdudu mbu aone au ahisi hapa kuna mwili wa binadamu, kuna chakula changu, kuna uji wa damu. Kuna msosi shekhe, kuna msosi. Anaufata na anaanza kunyonya damu. Twende, bado hujasikia kitu, bado haujasikia kitu. Nakukumbusha usisahau kusubscribe na kushare na kukomenti na unipe faida kubwa ambazo unazipata kupitia mdudu mbu, pamoja na zile faida ambazo tunakupatia kupitia channel yako pendwa Istiqama. Sema inshallah. Ndio maana unakuta katika giza anamuelekea mwanadamu moja kwa moja katika sehemu ambayo iko bila nguo. Ile sehemu anaona hapa, kwa sababu kuna lile joto, hisia zake huyu mbu ya joto joto analolipata yeye ndio zinampeleka pale. Kumbuka, na ana macho 100, ana macho 100. Hii picha mbele yako mpendo mtazamaji inaonyesha kwamba mbu, hii picha kufuatana na maneno ya wanasayansi waliomsoma vizuri mdudu mbu, wanaona kwamba Mbu anakuwa ana hisia zake mbalimbali za joto joto ambalo limemzunguka. Kuna joto la cha chumba labda ikawa daraja kadha Celsius, lakini kuna joto. Kwa mfano ukiangalia katika picha hii utakuta kwamba katika nywele kuna joto kadha zinatofautiana, hizo rangi tofauti tofauti, kila sehemu, sikio ina joto lake, kwenye nywele kuna joto lake, shavuni kuna joto lake, na sehemu zingine kuna joto tofauti. Hizi ni hisia ambazo Mwenyezi Mungu amempa mdudu mbu ili apate kupata chakula chake kupitia mwili wa mwanadamu. Ndio maana wengine wakaita hili jambo ni kama vile rada ya gari, yani imepita, anatambua mbu kwamba kilichopita hapa ni kiumbe ambacho kina damu. Hapo ukifikia katika marhala kama hii shekhe, basi sio mwashi. Na nitazungumzia kuhusu mwashi, subiri kwa hamu. Katika maajabu ya mdudu mbu, wapendwa watazamaji, kwamba katika unaona kile kimdomo kirefu kile umekiona kabla kidogo, kimdomo kirefu pale, sema subhanallah kwanza, sema alhamdulillah, sema la ilaha illa Allah, sema Allahu akbar, msalie na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kile kimdomo chake kile kirefu nakiona kama shindano, kile basi wapendwa watazamaji, kina visu sita na kila kisu kina kazi yake maalumu. Kimoja kinatoboa kama ni sindano, kingine kinachanganya, na tutajua kazi yake moja baada ya nyingine inshallah taala. Subiri kidogo. Visu vinne vinakata ile ngozi ambayo inaing'ata ile ngozi. Kuna visu vinne katika hivyo sita, kazi yake ni kukata sehemu fulani ya ile ngozi. Unaona sehemu ndogo ambayo haionekani isipokuwa kwa microscope, lakini visu vinne kazi yake kukata hivi ili apate kuingiza kisu cha pili na kazi yake nyingine tofauti. Na kuna visu viwili kama unavyoona hapo mbele yako mpendwa mtazamaji, kazi yake kubwa kwamba vinaambatana, vinaingiliana kama hivi, alafu vinafanya kisu kikali cha kuingiza ndani ya mwili wa mwanadamu ili aanze kazi yake ya kunyonya damu. Kwa hivyo kuna visu sita kwa jumla. Visu vinne ni visu vya kukata sehemu ya kung'ata au sehemu ya kuuma. Visu viwili vinaambatana, vinakwenda sambamba kuingia ndani kuchota damu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa, Mwenyezi Mungu hastahi kupiga mfano wa mbu. Mmeona, mmejua miujiza ambayo ipo mdudu mchungu ambaye mnaona mnamdharau, lakini angalia kwa mdudu mbu tu Mwenyezi Mungu ameweka miujiza mingapi. Itakuwaje ulimwengu wake mzima? Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma, vyote ameviumba. Semeni jalla jalalu. Katika maajabu ya mbu, mpendwa mtazamaji, maajabu ya maajabu. Sidhani kama kuna mtu, ndugu zangu Waislamu, huko awali zamani katika historia alikuwa mgonjwa anapotaka kupasuliwa, kufanyia operation, basi alikuwa anafanyia operation akiwa amekamatwa na watu sio chini ya wanne, mmoja mguu, wawili miguuni, wawili mikononi, wawili kadha, ili apate kupasuliwa hata sehemu ndogo hivi, kwa sababu ilikuwa hakuna kabisa dawa ya ganzi. Lakini Allah mtukufu amejaalia katika mdudu mbu kwamba anayo dawa ya ganzi katika vile visu vile. Na nitakupa mfano ili upate kuelewa. Mara nyingi sana wewe unaanza kuhisi mwasho, unapiga hivi mkononi, unafikiri kwamba umempata mbu, kumbe mbu alishafanya kazi yake, amenyonya damu, amevimbewa, ameshiba, na yupo pale kwenye dari anakucheka wewe, au juu ya feni anakucheka, ona huyo nishamng'ata, nimeshashiba. Unapiga hivi, mbu hayupo. Siri iko wapi? Muujiza mwingine miongoni ya miujiza ambaye Mwenyezi Mungu amejaalia katika mdudu mbu, usikilize vizuri utaona maajabu, utamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anasema wama qadarullaha haqqa qadarihi, na hawajampa Mwenyezi Mungu heshima anayostahiki. Mdudu mbu anatupa miujiza, anatufundisha kwamba Allah ni adhim adhim adhim. Mpendwa mtazamaji, kwa nini unaenda kujipiga? Mara nyingi unajipiga. Naam, sikatai kwamba unaweza kumwona mbu huyo katua ukampata huyo, unaweza, lakini mara nyingi unapiga hivi haukuti kitu isipokuwa unaanza kukuna tu, mbu hayupo, na huenda usimuone kabisa mpaka unaamka asubuhi. Kwa nini?
Kwa sababu Allah mtukufu amejaalia katika mdomo wa mbu kuna mada, kuna kemikali fulani ambayo ni kama dawa ya ganzi unayojua ya kupasuliwa inayotumika hospitali. Kwa hiyo kwanza kabisa anapofika pale mbu akatua, anaweka dawa ya ganzi ili usihisi kazi anayofanya. Kumbuka visu vinne na vingine viwili, visu vinne vya kukata, visu viwili vya kuingia na kunyonya damu. Anakata, anaingiza visu vya kunyonya na ananyonya na anashiba, anavimbewa. Akitoka tu, kwa sababu katika mwili wako imeingia kitu gharib, kitu kigeni, lazima utapata mwasho. Wewe saa zingine kamchanga kadogo tu kanakuja hapa, unaanza kuhisi mwasho. Sasa mbu kaingiza kitu gharib, kitu kigeni katika mwili, lazima utahisi mwasho. Kwa hiyo akitoa tu pale, athari ya dawa ya ngazi inamalizika, na wewe unaanza nini? Kupiga na uanza kukuna. Yeye yuko pale juu ya dari na kucheka. Hii ni moja miongoni mwa muujiza ambaye Mwenyezi Mungu amejalia katika mdudu mbu. Twende ndugu zangu sana. Bado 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 kuna mengi. Kuna kitu muhimu sana hapa nimependa ukikumbusha vile vile wapendwa watazamaji. Nacho ni kwamba kama tunavyojua sisi, ule mdomo wake ni mdomo finyu, mdomo mwembamba sana. Na damu ya binadamu ni damu nzito, haiwezi kupita pale. Katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwa mdudu mbu ni kwamba amempa kemikali nyingine ambayo inalainisha damu. Kumbuka vile visu nimesema vingine vinachanganya kama kijiko vile. Ametia kemikali katika mdomo wa nani? Wa mbu. Hiyo kemikali kazi yake kubwa ni kulainisha damu ili iweze kupita katika mdomo kake kile kembamba. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndiyo Allah. Hadha khalqullah, hadha huwa Allah alazim. Huyu ndiyo Mwenyezi Mungu. Semeni jalla jalaluhu amma nawalu. Semeni hivyo ndugu zangu Waislamu, mheshimuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumesema kwamba anayo kemikali ambayo inailainisha damu ili kuwepesisha hiyo damu ipite katika mdomo wake, na kama unavyoona tumbo lake, mashallah mashallahu, ameshiba mboga ya binadamu. La haula quwwata illa billah. Wewe unakula yanakuja kumalizia. Na katika maajabu ya mbu vile vile, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni kwamba ana nyoyo tatu kamilifu. Yani hakuna moyo ambao tofauti mwenzake. Ana nyoyo tatu. Wewe uone kwamba chakula chake kikubwa ni damu. Lazima ipatikane system ya kuweza kuila na kuisaga hii damu. Kwa hivyo ana nyoyo tatu, nyoyo moja katikati ya mwili, nyoyo moja karibu na bawa la kulia, nyoyo nyingine karibu na bawa la kushoto. Tumesema kwamba mbu anaweza kunusa harufu ya jasho la mwanadamu kutokea kilomita 60 kama anavyosema Sheikh Ratib An-Nabulsi, na hamna kitu ambacho mtu kusema kweli anakidharau kama mbu. Kumbe mbu huyo ana balaa zake, balaa ina maana analeta malaria. Lakini tunapozungumzia uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa huyu mbu, mbu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ndiyo miujiza yenyewe kuzingatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi: law anna ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa fiha kafirun shurbat ma. Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kwamba dunia hii si lolote, si chochote, mpendwa mtazamaji. Anasema hivi jalla jalaluhu amma nawaluhu, anasema hivi: ingelikuwa dunia hii ina usawa wa bawa la mbu mbele ya Mwenyezi Mungu au kwa Mwenyezi Mungu, ingekuwa ina maana, ina thamani ya bawa au mbawa ya mdudu mbu, Mwenyezi Mungu asingemnywesha hata kafiri chubu moja ya maji, gilasi moja ya maji, chubu moja ya maji asingemnywesha. Lakini kwa sababu dunia hii haina maana, dunia daniya, ad-dunya saa faj'alha ta'a wan-nafsu at-tamma'a awidha al-qana'a. Mpendo wa maji, dunia ni saa, basi izoeshe nafsi yako kukinai na nafsi. Dunia saa faj'alha ta'a, dunia ni saa, basi ijalie ijaze taa. Wanafsu at-tamaa, nafsi yenye tamaa, awidha al-qanaa, izoeshe kukinai. Kwa hivyo dunia hii Allah anataka kutuambia kwamba ingekuwa ina usawa wa bawa la mdudu mbu, basi Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri chubu moja ya maji.
hata mara moja, kwa sababu haina maana. Ndio maana wanakula na wanamuasi, wengine wanamtukana, wengine wanasema hakuna Mungu lakini anawalisha kwa sababu dunia haina maana. Zingatia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu hastahi kupiga mfano wa mdudu mbu hata kile ambacho kilichokuwa juu yake. Au kuna baadhi ya kauli ndugu zangu Waislamu kwamba fama fawqaha, kuna mdudu mwingine ambaye anaishi, kuna mdudu mwingine ambaye anaishi juu ya kichwa cha mbu, lakini hiyo inatakiwa itufanyie tahqiqi insha Allah taala. Umesema kuna mbu, katika mbu kuna nyoyo tatu, nyoyo moja hapo katikati na nyoyo mbili ya kila mbawa. Ina maana kila bawa lina moyo wake, na ana vyombo vya kuweza kusimamia sehemu laini, ana sehemu zingine za kuweza kushika sehemu ngumu. Nikirudia kidogo kwa video yangu nyuma tupate kuelewa, wapendwa watazamaji. Hivi ni vyombo ambavyo anavitumia mbu kusimamia sehemu ambazo sehemu laini terezi, sehemu laini ambazo zinatereza, basi anatumia vyombo hivi ili aweze kusimama asitereze na kuanguka. Lakini katika sehemu zingine ambazo ni ngumu ngumu, anavyo vitu vingine katika miujiza yake ambayo Mwenyezi Mungu amejalia katika mdudu mbu. Ni hivi hapa, angalia, hivi ni makhalib, kama vile kucha ambazo zinamsaidia kusimamia katika sehemu za ambazo ni ngumu ngumu. Ana hisia za joto za kuweza kujua hapa kuna binadamu hata katika giza. Anaona mwili wa binadamu kufuatana na joto joto lake. Anayo damu. Kuna jambo moja muhimu sana ambalo nimesahau, nimeghafilika kulisema ndugu zangu wapendwa wa zamani, nataka kutolea mfano mzuri kabisa. Naweza kukaa siku moja mimi na tuseme mtu ambaye jina yake Abdul Aziz. Yeye kakaa hapa Abdul Aziz na mimi nimekaa hapa. Sawa? Abdul Aziz analalamika sana. Mbu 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 mbu. Mimi naambia Abdul Aziz mbu gani? Mbona sidhani. Abdul Aziz lakini anajikuna miguuni, na imetokea na ndugu yangu Abdul Aziz anajikuna, mimi sina habari. Vipi imekuwa hivi? Vipi? Je, unajua jibu mpendwa mtazamaji? Jibu lake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia mdudu mbu kitu cha ajabu kabisa, kwamba kama vile wewe unapenda ugali haupendi mseto, unapenda futari ya ndizi haupendi futari ya mhogo, unapenda uji wa malezi haupendi uji wa mahindi, haupendi uji wa sembe. Na vile vile huyu mbu amejaliwa na Allah kwamba sio damu yoyote ile anaipenda. Ndio maana unakaa wewe na mke wako kitanda kimoja, blanketi moja, mke anashughulikia usiku kucha na mbu ametoka amevimba vimba hivi, wewe yani salama salimina. Anakuambia mke wako, jana mbu zimenitafuna ajabu. Unasema labda sio mbu, ni mbu. Kumbe anayo hisia ya kuchagua damu pia mdudu mbu. Anasema damu hii tamu kwa maana taban damu hii ndio ninaipenda, damu hii siipendi. Unakaa pamoja katika kundi la rafiki zako, wawili watatu wanatafunwa, wewe hautafunwi. Kwa nini? Kwa sababu mbu ana chakula chake, ana damu zake ambazo anazipenda. Huko mbeleni huenda subhanallah, labda Rabbi zidni ilma, anasema huenda tayari wanasayansi wameshagundua kwamba je, mbu anapenda damu ambayo ni group A au B au O au plus A au ni grupu ipi ambayo anaipenda mbu. Utakuta labda wanasayansi leo wameshajua. Kwa hivyo ukishajua mimi na wewe twende tukatafute katika Google au tutafute elimu ni damu ipi ambayo anaipenda zaidi mbu, ili ukitoka nje katika rihla, picnic, umeenda huku umeenda kule, ukiwa ni katika damu ambayo ni asali kwa mbu, ujiandae, upake makrimu ya mbu, uvae vizuri, ujizuie, usije ukapata badala ya kutoka kwenda kupata raha ukapata karaha. Sawa? Tuseme inshallah. Rabbi zidni ilma. Imebaki labda kama ni kitu cha mwisho kuitaja katika klipu yetu ya leo, wapendwa watazamaji, kupitia mdudu wetu mbu. Mwenyezi Mungu atuepushe maradhi ya malaria, maradhi yote yale ambayo yanasababishwa na mdudu mbu.
Na awe kwetu sisi bardan wa salaman. Semeni amin, si dua. Mbu awe kwetu sisi bardan wa salaman. Sawa? Kitu ambacho napenda kukitaja vile vile kupitia clip yetu ya leo, naomba faida iwe kubwa, kwamba mbu harakati za mabawa yake. Wewe unajua kama mbu ana mabawa yake, lakini hausikii pa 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 akipapatika wakati ana nini? Anapaa. Unasikia zzzz, utafikiri umewasha feni zzzz, ile sauti. Hivi unategemea wewe ndugu yangu mfuatiliaji, huyu mbu amepewa spidi ya aina gani ya harakati za mabawa yake mpaka usisikie pa pa pa, usikie zzzz. Ile ni mabawa yana spidi ya adadi, wanasema wana science, namba au idadi ya mzunguko wake wa mabawa ni namba ambayo haisadikiki. Nitakuomba mpendwa mtazamaji uitafute katika Google vile vile kwa dakika moja au kwa sekunde moja, kwa sekunde moja mabawa ya mbu yanazunguka mara ngapi? Afu mtasubiri katika komenti zako nzuri kabisa kama kawaida yako. Wapendwa watazamaji, mmepata kujua, tumemjua vizuri leo Mr. Mbu. Tumemjua vizuri Mr. Mbu, na kabla hapa tumejua vizuri Mr. Kunguru. Lakini pia hasiachi hapa ndugu zangu Waislamu kukumbuka aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu, basi nionesheni wale ambao ni duni kuliko yeye, wale ambao sio yeye wameumba nini? Tabarakallah, tabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mwenyezi Mungu, naye ni mbora wa waumbaji. Hata uone kwamba kuna vitu ambavyo vimetengenezwa na wanadamu hawawezi kabisa kufikia robo ya robo ya robo ya robo ya robo ya yale ambayo aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wa mbu tu. Sembuse mbu mzima, sembuse viumbe vyake. Ndio maana Allah mtukufu katika klipu zijazo inshallah taala atuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mtamjua ngamia, seme inshallah taala. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, na katika nafsi zenu je hamuoni nyie? Lini umekaa mbele ya kioo ukaona Allahu akbar, Allahu akbar? Haya macho vipi yanaona? Haya masikio vipi yanasikia? Wakati ninazungumza moyo huko unafanya kazi bila mimi kuzingatia, mapafu yakichukua upepo ya kutoa. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Iliyobaki ndugu zangu Waislamu kusema fatabarakallahu ahsanal khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu, yeye ni mbora wa waumbaji. Tumepata kumjua ndugu zangu Waislamu kwa kufupisha haraka haraka mbu. Ndugu zangu Waislamu, tumesema kwamba ana miujiza yake, ana mambo mengi sana ambayo na kuomba urudie tena klipu hii tena na tena upate kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka miujiza ipi kupitia mdudu mbu. Kwa kumalizia, tusisahau kabisa daima na abada ndugu zangu Waislamu kukumbusha na kukumbusha nafsi yangu, usisahau kabisa kusubscribe na kushare na kukomenti, na nitafurahi sana nikiona kwamba unaweka komenti zako nzuri, faida kubwa ambazo umepitia kupitia klipu hii, pamoja na kushare, ili faida hii ambayo umepata kupitia mdudu mbu na vipindi vilivyopita iwe ni faida endelevu, sadaka jaria kwangu na kwako, na ili vile vile channel Istiqama ihamasike, tushajiike sisi wana wa Istiqama tupate kukuletea daiman wa abada yaliyo kwa mazuri yatakayokufurahisha na kukuelimisha na kukuzindua na kukufurahisha na kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Mbu umemjua? Mbu umemjua? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.